Sikiliza Shamba Hub kila Jumapili saa 12 kamili jioni hadi saa 1 kamili jioni hapa Access FM.
Shambani leo.
Shamba Hub.
Yes, mtazamaji wa Shamba Hub, tayari tuko kwenye eneo lingine ambapo bado tuko na Dismas, meneja kituo cha utafiti wa zao la kahawa Tanzania TACRI mkoa wa Songwe, na tumefika kwenye shamba ambapo tutapata nafasi ya kuelezwa kidogo namna ambavyo unastahili kupanda, na niko naye hapa Bwana Dismas. Dismas.
Naam.
Sasa unaweza ukatueleza ni namna gani ambavyo mmeandaa hili shamba darasa na vipimo ambavyo mnavitumia, kwa sababu tulizungumza pale mwanzo kwamba kuna namna mtu anatakiwa apande katika shamba, si ndio? Hem, tusaidie kujua sasa hapa ndani.
Asante ndugu mtangazaji. Kabla haujapanda shamba lako, cha kwanza ni lazima uhakikishe kwamba shamba lako limesafishwa na limelimwa safi. Kitakachofuata ni lazima upime sasa lile shamba lako, na vipimo kwa aina hizi nilizozitaja za compact, tunashauri kutumia nafasi ya mita 2 kwa mita 2 ama futi 6 kwa futi 6. Ukishatengeneza vipimo vyako vya ile ramani yako ambayo utakuja kuchimba shimo hapa na pale na pale, ukimaliza unafuata hatua ya uchimbaji wa shimo.
Okay.
Shimo linapaswa kuwa na
Kwanza kwenye hatua hapa umesema kikawaida futi 2 ni kama hatua ngapi?
Ukifanya futi 2 inaweza kuwa kama kwenye hatua 4, 5, inategemea na kila mtu na hatua zake.
Hatua Okay, sawa.
Ya. Kwa hiyo sasa ukimaliza hapo utachimba. Tunashauri kwamba hiyo ni futi 2 shimo, ama tunasema ni sentimita 60, ama kwa lugha tena nyepesi lula mbili ziwe zinaweza kuzama ndani, lula mbili ziwe zinaweza kwenda kwa urefu, lula mbili zinaweza kwenda kwa upana. Hilo ndo shimo linalopaswa kupanda kahawa. Lakini wakati wa kuchimba ile nusu ya shimo, si nimesema ni futi 2, futi 1 ile udongo wake unaweka upande wako wa kushoto, alafu ile iliyobakia tena unakuja kuiweka upande wako wa kulia ambao ni ya ndani. Kwa hiyo baada ya hapo utachukua ile uliokuwa udongo wa juu wa futi 1 utauchanganya na debe moja la samadi, alafu utaurudisha wote kwenye shimo kama inavyopaswa kuwa. Alafu kwenye ile shimo pale utaweka alama ya mambo kuonyesha kwamba katikati ya ile shimo ni hapo. Sawa. Siku utakapokuja kupanda unatakiwa sasa kunyosha kamba ili kuhakikisha zile kamba zinakatiza katikati. Kamba moja inaenda kwa marefu, nyingine inakuja kwa mapana. Pale kwenye eneo la mkutaniko au tunasema point of intersection, ndio unatakiwa upande mti wako wa kahawa. Na ukipanda hivyo shamba lako litanyoka kama shamba langu la mfano linavyoonyesha hapa. Lakini pia zile nafasi utakazokuwa umezizingatia za mita 2 kwa mita 2 zitaonekana kama ambavyo jinsi zilivyoonekana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa namna ambavyo huu mti ambao tunauona hapa, pengine usogelee tushike kidogo. Huu mti una umri gani?
Huu mti una umri wa mwaka mmoja na miezi 3.
Okay.
Yeah, kwa hiyo lakini ukiuangalia kuna nyingine zimekushaanza kuweka matunda hayo. Yameweka matunda tayari, lakini utaona mbona ni mapema. Yaani unaweza ukahisi hii miti mbona ina kuna lugha unazitumia la kihelehele. Yeah, kwenye uzazi. Una kihelehele kwenye uzazi.
Okay.
Kwamba unaanza kuzaa mapema. Yaani usimpe muda mrefu wa mkulima kukaa anasubiria mpaka kuja kuanza kupata mavuno. Hapana, inawahi ili aweze kupata mavuno, arudishe gharama zake za uwekezaji ambazo amezifanya.
Wakati ile miche ya zamani ilikuwa inatumia muda gani mpaka kutoa matunda?
Miche ya zamani ilikuwa inatumia miaka 3.5 mpaka 4 kuweza kupata mazao yale ya awali, matunda ya kwanza kabisa. Kwa sababu ukuaji wake ni wa taratibu sana. Lakini hii miti yetu si ni miti chotara na ukuaji wake ni wa kasi sana, unakuwa kwa haraka sana.
Okay.
Yeah.
Mkulima anaweza kawa anajiuliza ni mbolea gani ambayo anaweza katumia katika kukuza hii miti kwa haraka bila kuleta madhara yoyote? Ni mbolea gani?
Cha kwanza, kwenye mwaka ule wa kwanza toka umepanda, tunakushauri mkulima utumie mbolea ya DAP au TSP ama NPS zinc, zote zinakubalika.
Okay.
Kwa sababu miti ni midogo na utakuwa umechanganya na samadi pale, walau kati ya gramu 50 mpaka 80 inatosha utakayoichanganya kwenye ile shimo lako.
Okay.
Lakini baada itakapokuwa imeshashika ile miti yako, utakuja kuweka, kama ulipanda mwezi wa 12, tunakutarajia mwishoni mwa mwezi wa pili ama mwanzoni kabisa mwezi wa tatu utakuja kuweka mbolea ya aina ya NPK Na tunashauri zile NPK zenye kama mfano, na sisi tunapenda kutumia aina ya NPK ya namba 22 22 10 9 au 22 10 12. Sawa? Zile unaweka ni gramu 50 kwa ile miti midogo. Kwa hiyo miti midogo utaweka mbolea mara mbili tu. Ile ulioweka wakati wa kupandia, ukiacha samadi. Ile ulioweka wakati wa kupandia na utakayorudia mara moja inatosha. Lakini utakafika mwaka wa pili ambayo imeanza kuzaa, kwa sababu tayari kuna matunda yanahitaji virutubisho vingi, inabidi uanze kuweka mbolea za viwandani mara tatu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Hii ni namna ambavyo mkulima unatakiwa kuenenda, na ushauri huu mbali tu na kuutizama hapa kwenye Shamba Hub TV, una nafasi pia kuwafikia watu wa TACRI uweze kupata usaidizi zaidi, kwa sababu kahawa saizi ndo habari ya mjini, si ndio? Na tunatamani kijana ambao unatutazama sasa hivi, fanya kahawa kama ndo kilimo plan A sasa hivi, kwa sababu katika soko la dunia umekwambia kwamba hakuna kahawa ambayo ikashindwa kununuliwa, na hapa tuko na Dismas anatueleza zaidi. Dismas, pengine tukitoka hapa sasa tunatamani tujue ni kahawa gani ambayo imeharibika kidogo, ili mtu aone pia kwa mifano. Umezungumza magonjwa ambayo yanapatikana, lakini tutaangalia kwa mifano huko tutakakoenda. Swali langu la mwisho katika shamba hili dogo la mfano kabisa ambalo watu wengi wamejifunzia, kuna namna kwenye level hii ya mwaka mmoja wa mche wa compact ambao ndio chotara sasa hivi, kuna dawa anaweza kutumia kwa ajili ya kupuliza ili kulinda majani haya?
Naam. Aina hizi nimesema hazishambuliwi na yale magonjwa ya CBD na kutu ya majani. Kwa hiyo asipulize dawa yoyote inayo kwa lengo la kwenda kukinga yale magonjwa. Kufanya hivyo ni upotevu wa dawa na ni upotevu wa pesa pia.
Yeah.
Kwa hiyo aina hizi unachoweza kufanya ni kupiga zile mbolea za kwenye majani kwa lengo tu la kuupa mmea nguvu ili uwe na mwanzo mzuri. Sawa, unaweza ukapiga zile ambazo unaziita booster kama wanavyosema, lakini sisi kwa kitaalamu tunasema ni foliar fertilizer kwa sababu ziko za aina nyingi. Booster ni jina tu, ziko za aina nyingi ambayo mtu anaweza akatumia kwa maana ya kuyafanya majani yawe na nguvu, yashikilie, yasiweze kudondoka kirahisi, yaupe nguvu mmea pamoja na mbolea. Na chengine kitakachobakia ni zile palizi, kuhakikisha usafi wa shamba unafanyika. Labda patokee wadudu waharibifu, hapo ndio unaweza ukaenda ukanunua. Watu wakulima wanapenda kutumia neno sumu, lakini sisi tunasema kwamba dawa za kuua wadudu. Sawa? Unaweza ukatumia ukanunua hizo kwa ajili ya kupulizia pale itakapoonekana kuna wadudu. Sio kwamba ni lazima upulize tu hata kama hawapo, hapana. Naam.
Sawa sawa. Asante sana mtazamaji. Huyu ni Dismas, meneja kituo cha utafiti kanda, kikiwa kinapatikana hapa Songwe. Bado niko na yeye, anatupeleka saa hizi sehemu nyingine kabla tujaenda field kwenda kuzungumza na walionufaika na hii mbegu ya compact ambayo ni mbegu ambayo inastahimili sana ukame. Mimi naitwa Innocent Josia, bado tuko na Dismas. Endelea kubaki na sisi. Shamba Hub ndo hii, wewe na sisi, kilimo ndo mpango mzima.